Wafaddala ba'dha ibadihi ala ba'd. Katika takdim na taakhir shar'i, Allah amewafadhilisha baadhi ya waja wake juu ya wengine. Waqaddamahum fil ilmi wal imani wal amali wal akhlaqi wa sa'iri al awsaf, akawatanguliza wengine katika ilmu na iman na matendo mema na akhlaq na sifa nyinginezo. Wa akhara man akhara minhum bi shay'in min dhalika, na wengine akawaakhirisha katika mambo wakawa wako nyuma kiilmu, kiakhlaq na mengineo. Wa kullu hadha tab'un lihikmatihi subhanahu wa ta'ala, yote haya yafuata hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yuqaddimu man yasha'u min khalqihi ila rahmatihi bitawfiqihi wa fadlihi wa yuakhiru man yasha'u an dhalika bi'adlihi, humtanguliza yule anayemtaka katika waja wake katika rehema zake kwa kumpa taufiki, kumwafikisha kwa fadhila zake, na humakhirisha anayemtaka kwa uadilifu wake subhanahu wa ta'ala. وقد ورد هذان الاسمان في الثلاثة أحاديث المتقدمة في سياق طلب الغفران للذنوب جميعها، المتقدم والمتأخر والسر والعلانية والخطأ والعمد. Na hapa katika hizi haya majina mawili yamekuja katika hadithi hizi tatu tulotangulia kuzitaja katika siyaki ya kuomba maghfira kwa Allah kutokamana na madhambi yote yaliyotangulia na yanayokuja, ya siri na ya wazi, ya makosa mtu kuteleza na ya kusudi. Wa fi hadha anna adh-dhunuba tubiqu al-'abda wa tuakhiruhu, na hapa kuna faida kuwa madhambi humwangamiza mja na humwakhirisha na kumleta nyuma. Wa safhu Allahi an 'abdihi wa ghufranuhu lahu yuqaddimuhu wa yarfa'uhu, na msamaha wa Allah kumsamehe mja wake, kumfutia madhambi yake mja wake, ndiyo jambo hilo ndiyo humtanguliza yule mja na kumnyanyua. Wal amru kulluhu lillah, na amri yote iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala hakuna yoyote mwenye amri yoyote. Wala msidanganywe na itikadi za makhurafi wengine waitakidi kuwa kuna mawalii Allah amewaweka wapeleka ulimwengu, kisha wakatajiwa karamati za ajabu ajabu. Si karibuni huu jamaa yao alikuja sasa hivi, huu khurafi huu mudbir, hadha almudbir azungumza sema kuna wali fulani sijui kule Hadramut, na mimi clip alikuwa wajenga msikiti ama wajenga nini, akaja yule kiongozi alikuwa anataka kumstopisha, kusimamisha ule mjengo, akamwambia wajua naweza kutikisa kichwa changu, kofia yangu hivi tu, nikitikisa hivi ufalme wako wote ukaanguka. Sio elewa. Asema nikitikisa kofia yangu hii, nafikiri alikuwa amevaa kofia kama bakuli, akifanya fanya hivi tu ufalme wake utaanguka. Asema akaogopa sana, hala mabghet khalna bas khalas khalas قمنا. Ya jamaa akamwomba msamaha, akaendelea kujenga. Sasa mimi husema ikiwa nyinyi mna mawalii waweza kufanya hivi tu, si watuondole Mayahudi jamaa, watu kera Palestine pale. Kumbe nyinyi mna hata ina haja sarukh wala sila wa risasi ya nini, tabu hii, watu wafa. Fanya hivi tu, ondoke bwana. Ya kadhaba ya fajara, kadhabin ya akhi. Na watu wankaa kadhab hadha. Na watu wanasema wewe unaona ule umma, ona tu basi utaogopa. La, hadha الرجل دجال min ad-dajajila. Wacha si mulla pia uje hapa, watu wakapiga kelele mulla, basi ni hivyo hivyo tu, ndio ashakuwa ni mtukufu. Hadha dajjal min ad-dajajil yadhhak ala uqul an-nas, wallahu almusta'an. Kindo hivyo, al-amru kulluhu lillah, hakuna yote za kufanya chochote katika ulimwengu. Msiwadanganye watu, kuna watu waweza kuupeleka ulimwengu. Kama mwaupeleka ulimwengu, ndugu zetu wauawa kule, wadhalilishwa, ndio wakati wake huu. Ama kama wanavyosema yantadhiruna waqta as-sifr, ile zero kigonga zero tatambua. Wallahi maskini ndugu zetu Iran wakadanganya, wakasema ikifika wakati sifr sisi tuingia. Sasa sema nini?
Sisi hata hatujawaamrisha wafanye, tu sisi. Mashia watawanusuru kweli Waislamu? Mwanzo wahitaji nini Quds wale? Esh ma tajun Quds. Vile si vita vya mashia, vita vyetu. Tusitarajie mashia wataingia watusaidie hata siku moja. Labda waingie watuangamize. Hata siku moja wanabaki. Ndio jana nasikia wasema hivi. Wasema kwani kuna kitu gani kikubwa pale? Si kuna hawa nawasib tu. Waswali swala zao za kisunni zile mbovu kabisa, maneno kama hawana haja na Quds wao. Waitakia nini Quds wao? Wataka Karbala wapi huko? Watakia nini Quds? Sallallahu yansura ikhwanana wa yahfadhahum bihifdhihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1445، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala المقدم المؤخر. قال حفظه الله: وقد ورد هذان الاسمان في بعض الأحاديث الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Majina haya mawili yamekuja katika baadhi ya ahadith zilizothubutu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minha hadith.